Na tukisalia kwenye masuala ya elimu ni kwa wanaharakati wa haki za binadamu kwenye kaunti ya Kilifi wametoa wito kwa hatua madhubuti za kukabiliana na tatizo la mimba miongoni mwa vijana kukabiliwa.
Wanaharakati hao walisema wale wanaowapachika wasichana mimba wanatumia utamaduni kuwapotosha wasichana hawa.
Katika makao ya watoto ya Sarafina, hapa wasichana wanapataja kuwa salama. Miongoni mwa wasichana wanaohudumiwa katika makao haya ni msichana huyu wa umri wa miaka 18 ambaye alikimbilia makao haya baada ya kushika mimba akiwa na umri wa miaka 15.
Nilikuja hapa nikiwa niko na miaka 15, nikiwa ni mjamzito, na nilikuja hapa kushauriwa na kurekebishwa. Nilipojifungua nikaregeshwa shuleni, nilisoma mpaka nimaliza darasa la 8, na sasa hii ninangojea kujiunga na chuo cha pili.
Msichana huyu wa umri wa miaka 16 alikimbilia makao haya baada ya kudhulumiwa kimapenzi na baba mzazi aliyekuwa amemwonya vikali dhidi ya kufichua dhuluma hizo.
Tuletewa huyu mtoto akiwa na kesi ya defilement, kwa hivyo tumekuwa tukishughulikia hiyo kesi, ilipelekwa kotini, lakini baba bado hajakamatwa.
Alifanya kitu kibaya sana, lakini aliniambia kitu, ukiniambia kitu nitakumaliza.
Magdalene Tuva, msimamizi wa makao ya Sarafina, anasema kuwa tatizo la mimba miongoni mwa vijana limekithiri pakubwa katika kaunti ya Kilifi.
Early child pregnancies ni nyingi na zinakuwa contributed kwa sababu ya mila na pia nyingi zilikuwa contributed na disco matanga.
Magdalene anasema hakuna yeyote anayetaka kuzungumzia swala la ngono, wakiwemo wazazi wanapotakiwa kufanya hivyo.
Kitu kingine ambacho pia kimechangia haya ni itikadi, mila na desturi. Watoto wanakuwa wamebakwa na it robs them of their self-esteem. It robs them of their dignity.
Huwa tunafanya counseling. At first ni mtu lazima ujikubali. Kitendo kilitendeka kweli, lakini itabidi ukubali na uyasahau. Ingawaje ni vigumu, lakini twajaribu.
Magdalene anasema kituo hicho kina changamoto kadhaa, huku akitoa wito kwa msaada kutoka kwa wahisani. Alisema endapo vita dhidi ya mimba hizo za mapema vitafanikiwa, basi juhudi zaidi zinapaswa kufanyika. Jacqueline Macharia, Darubini.